Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalam ala rasulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapendwa ndugu zangu Waislamu, tukiwa tupo katika masiku matukufu kabisa ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, tunaendelea kupeana nasaha mbalimbali zinazohusiana na funga zetu. Hikma ya kufunga, ndugu yangu Muislam, ni kutubadilisha, kubadilisha tabia zetu. Hukumu yake au hikma yake si kututesa kukaa na njaa kuanzia alfajiri mpaka maghrib, bali ni kuzoesha nafsi na kubadilisha tabia na mienendo yetu ambayo tunayo. Hii inathibitishwa na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam iliyopokewa na Abi Huraira radhiyallahu anhu. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man lam yada qawla zuri wal amala bihi wal jahla falaysa lillahi bihi hajatun an yatruka ta'amahu au an yadaa ta'amahu wa sharaba, au kama qala an-nabii sallallahu alayhi wasallam. Yeyote yule ambaye hatoacha maneno ya uongo, qaula zuri, maneno ya uzushi, maneno ya uongo, wal amala bih, na akayafanyia kazi maneno hayo, wal jahla, na akafanya mambo ya kijahilia, mambo ya kijinga, mambo ya kipuuzi, basi Mwenyezi Mungu hana haja na mtu huyu akaacha chakula chake na kinywaji chake bure. Hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndugu yangu Muislam, ni hadithi nzito sana iliyobeba maana mazito sana ya kimaadili, kwamba funga haikusudiwi kutukalisha na njaa kuanzia alfajiri mpaka maghrib, bali inakusudia kutubadilisha katika nafsi zetu, kubadilisha na tabia zetu. Kwa hiyo unapokuwa umefunga, ndugu yangu Muislam, achana kabisa na maneno ya hovyo na maneno ya uzushi na maneno yasiyokuwa na ushahidi wala uthibitisho. Hiyo ndo kaula zuri, maneno ambayo ni ya kuzua, ya uongo. Na unaweza kumkuta mmoja wetu amefunga, lakini bado anajihusisha na kueneza maneno ya uongo, kuwasingizia watu vitu ambavyo hawana, kupeleka maneno kutoka huku akahamisha kupeleka huku. Kaula zur, maneno ya hovyo kabisa ambaye anayafanya. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wal amala bihi. Wal amala bihi maana yake kuyafanyia kazi mambo ya kipuuzi. Yani hapa amekatazwa mtu kuwa anatoa kauli za uzushi, ima za kumsingizia mtu jambo ambalo hakulifanya kwa lengo la kumchafua, kwa lengo la kumharibia, kwa lengo analolifahamu yeye mwenyewe. Wal amala bihi inamuhusu yule aliyozungumza, lakini vivyo inamuhusu mtu mwingine ambaye amesikia. Yani mathalan mimi nimesikia maneno ya uongo kutoka kwa mtu, nikaanza kuyafanyia kazi, nimeletewa uvumi, nimeletewa uzushi, nimeletewa fitna. Badala ya mimi kutaka kutathabat, lakini nikaanza kufanyia kazi zile fitna nilizoletewa. Hii vile vile ni al-amala bihi, kuyafanyia kazi maneno hayo. Wal jahla, al-jahla maana yake ni mambo ya kijahilia, mambo ambayo hayana misingi ya Uislamu, maadili yaliyokuwa mabovu. Kwa ndugu yangu Muislamu, hebu tuichunguze hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam vizuri. Yeyote yule ambaye hataacha maneno haya ya kipuuzi, jiangalie wewe katika siku yako unazungumza maneno ya aina gani? Wala amala bih, na kuyafanyia kazi, wal jahla, na kuleta mambo ya kijahilia. Hebu tujichunguze ndugu yangu Muislamu. Wewe unaweza kuwa labda ni bosi kazini, lakini kutokana na mazingira ya funga yanasababisha kidogo kuwa na hasira kwa sababu labda ya njaa. Tunafahamu mazingira ya aina hiyo. Kwa hiyo unachukua fursa hiyo kuwa mkali, kuwakaripia waliokuwa wako chini yako, kuwazungumzishia maneno mabaya na nini, kwa sababu hasira zimekupanda. Hiyo ni kaula zuri, wal amala bihi wal jahla, zote tatu zinaingia katika hicho ambacho umekifanya. Upo katika sehemu yoyote ile ambayo wewe kama ni uko na wenzako au ukaleta maneno hayo kuwaudhi, kwa kuwakebehi, hata kama ni kwa mzaha, kwa kutaka kuwachekesha, yote hiyo inaingia katika hayo maneno, mambo matatu ambayo tumeyazungumzia: qaula zuri, wal amala bihi, wal jahala. Mtume anasema falaisa lillahi haja, Mwenyezi Mungu hana haja ya wewe kuacha kula na kunywa. Kwa sababu gani? Huna funga. Sasa haya maneno ni mazito sana ndugu zangu, tujaribu kuyatafakari na tuangalie maadili yetu, tujaribu kuzuia vinywa vyetu, tujaribu kuzuia hasira zetu, tujaribu kuzuia masikio yetu kusikiliza mambo ambayo yatatuharibia funga zetu. Tujaribu kujiepusha na vitu vyote hivi kwa ajili ya kulinda funga ambayo ni ibada adhimu Mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi, watu wengi wanaharibu funga zao kutokana na mambo haya matatu: kauli, kufanyia kazi mambo ya kipuuzi na kufanya mambo ambayo ni ya kijahil yasiyokuwepo kabisa katika Uislamu, hususan katika kutoa maneno machafu kwa ndugu zako Waislamu, kwa majirani zako, kwa watu ambao uko nao karibu, au kuamini uzushi unaolotewa ukaufanyia kazi vile vile, au kufanya mambo mengine ya kijahili. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na kauli za hovyo, atuepushe na matendo ya hovyo, atuepushe vile vile na matendo ya kijahil ambayo kazi yake ni kutuibia thawabu za funga zetu na kuharibu fadla ambazo tunatarajiwa kuzipata ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.